Okay, leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, mimi naitwa LA Double, karibu katika E-Trending kutokea hapa Rick Media. As you know kwamba tunakupatia infotainment zote kali kutokea Bongo na nje ya Bongo, na siko peke yangu by the way. Niko na Frederick ambaye pia atasanuka kutokana na story ambayo tunayo siku ya leo. Naanza moja kwa moja bwana Walimwengu. Ukisikia Walimwengu Liki unaelewa nini kwanza?
Walimwengu ni watu fulani hivi ambao wanafuatilia mambo ya watu. Mimi naweza nikasema hivyo. Maana ya walimwengu ndio hiyo. Sijui wewe mwenzangu unaelewa nini?
Okay. Wanakwambiaga kuna ule usemo wanakwambia walimwengu wape chai ya bakuli, wakishiba wakaongee vizuri. So kutokana na story ambayo inaendelea sasa hivi kwa mtu mzima Ben Pol ambaye ameachia ngoma yake mpya inaitwa Walimwengu.
Yes.
Yes, na producer anaitwa Chata, lakini Walimwengu ameenda mbali zaidi na kusemekana sasa hivi ndoa ya Ben Pol pamoja na mke wake Anerlisa haipo sawa kutokana na story ambazo zinaendelea mitandaoni. Story kubwa ni kwamba Ben Pol anadaiwa kutumia kiki ya picha zake za ndoa ambazo ilifungwa wiki kadhaa zilizopita kabla ya haya masuala ya corona kuwa makali sana. Inadaiwa kwamba wale walifunga ndoa kabisa ya kanisani, achana na ile ndoa yao ambayo walifunga mwaka jana, ndoa ya kimila ilifungwa kule Kenya.
Yes. Yes.
So kuna ndoa ambayo pia walikuja hapa Bongo wakafunga, na kama uliona hivi karibuni kuna picha ambazo zimekuwa zikitrend kwamba wamefunga ndoa, watu wakaanza kuona wamefunga ndoa, wamefunga ndoa. So zile ni picha ambazo zilipigwa muda mrefu sana kwa mujibu wa source yangu, lakini vile vile zile picha ni za ndoa yao kweli, lakini picha ukiingia kwenye Instagram page ya Anerlisa ama ya Ben Pol huwezi kuzikuta zile picha.
Najiuliza kwa nini?
Na ni picha ni za kwao sasa.
Na nani kazisambaza?
Ndo hapo ujue, ndo tunarudi pale ni walimwengu.
Au kameramani ya kulipwa? Ndio nauliza, au kameramani ya kulipwa?
Huenda kameramani pia inabidi tunatakiwa tujue zaidi nini kimetokea, lakini zile picha zina trend zikimuonesha Ben Pol pamoja na mke wake Anerlisa wakiwa wamefunga ndoa. Lakini usiku wa kuamkia leo kumeibuka story kubwa zaidi ambako inadaiwa Ben Pol alienda live, lakini kwenda live kupitia Instagram page yake alikuwa anaongea na shabiki yake wa kike, lakini shabiki huyo alikuwa amelala, anaongea na Ben Pol vitu vingi vingi.
Yes.
Unajua kuna time ile unaenda live watu wanakuja una connect.
Sema nyie wanawake nyie mnatusababisha matatizo sana nyie.
Kwa nini?
Sasa ndio maana sometimes kuna baadhi ya wasanii wao wanaogopa kuongea hata na mashabiki zao. So maana kama hivyo Ben Pol amezungumza tu live na mrembo, mwisho wa siku maneno kama hivyo yanaanza kuzuka, mpenzi wake naye ameibuka tena.
So kwanza anatakiwa kwanza mpenzi wake elewe anadili na mtu ambaye ni msanii. Na ndio maana unakuta wasanii wengi sana hawapendi kuoa ama hawapendi kuweka mahusiano yao kwamba mimi niko na nani, niko na nani, yote hii kuepuka ambako shabiki. Unafahamu kwamba mziki mkubwa wa Bongo asilimia kubwa mashabiki ni watoto wa kike. So unakuta mtu anaamua kuweka mbali mahusiano yake ili tu basi wale mashabiki waendelee kumsupport pamoja na vitu vingine.
Yes.
So baada ya Anerlisa kupata habari kwamba mume wake alikuwa yuko live na shabiki, ikabidi bwana aandike maneno makali sana kupitia Insta story yake ambako aliandika maneno haya kwa lugha ya Kiingereza.
Ngoja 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 mimi nisome. Wote tafsiri.
Basi.
Wewe si English medium. By the way, Anerlisa kupitia Insta story yake ameandika maneno haya hapa. Somebody called me asking if I was aware that my husband was live talking thing she couldn't understand. She even sent me screenshots. Unfortunately, I never got to watch, but just to make it clear that we are not in good terms. I am person who likes to protect my image, and all I know is that I like being respected, and any husband should do the same to their wife.
Okay, kwa kifupi ni kwamba Anerlisa amepokea taarifa kwa mtu kwamba mume wake yupo live.
Yes.
Lakini si kuwa live tu, kuna vitu alikuwa anaviongea na huyo mtu, lakini mbea kweli, alafu akamtumia hadi screenshot ya Ben Pol alikuwa anaongea na nani.
Sema huyo mtu mbea naye. Hadi screenshot.
So akamtumia screenshot, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wawili hao sasa hivi inadaiwa kwa mujibu wa maelezo ya Anerlisa hawako sawa.
Yes.
Yaani ina maana hakuko sawa na stori zangu zinaniambia ama madaiwa yangu yananiambia kwamba Ben Pol yuko Bongo lakini Anerlisa yuko Kenya kwao. Kusema kwamba corona mbona na nini Amina yuko Bongo na Alikiba.
Mimi akaja kutia maguu kabisa Tanzania.
Lakini wawili hawa inadaiwa sasa hivi kidogo wako mbalimbali, yani Ben Pol yuko zake Bongo anaishi, lakini Anerlisa pia yuko zake Kenya. Lakini vile vile baada ya kusema kwamba hawako vizuri, lakini anasema kwamba mara nyingi yeye anazingatia kulinda Muonekano wake tu, image. Yani image anapoizungumzia si muonekano wake peke yake, bali hata kazi pia anazozifanya watu.
Yes. Yes, ni mkurugenzi yule pia.
Yeah, ni mkurugenzi wa kampuni moja kule Kenya anadili na masuala ya maji.
Ni ya kwake, ya kwao.
Yeah. So yeye ni mtu ambaye analinda sana muonekano wake kuanzia yeye, kazi anayoifanya na familia yake. Lakini vile vile anapenda kwamba afahamu mwanaume anatakiwa aheshimu, inamaanisha mume wake aheshimu mahusiano yake, lakini vile vile hamuheshimu kama mke wake. Yaani mwanaume kama mwanamke ambapo anamheshimu, kama anavyosema kwamba kama mimi ninavyomheshimu basi ninaomba na yeye pia aniheshimu.
Yeah.
So utaiona hapo hiyo screenshot ambayo alitumiwa na shabiki, na shabiki huyu ni wa kike bwana, alikuwa amelala zake kitandani akawa anaongea zake na Ben Pol, so kitu kama hicho.
Mbea.
Lakini nimepita kwenye Insta story pia ya Anerlisa, kaifuta.
Kafuta. Kafuta, si kwa nini?
Ameifuta hiyo na amebakisha hii ambayo inamuonesha kuna mbwa wako kwenye banda la mbwa. Lakini katika ile banda la mbwa kuna chui yupo ndani na chui amechill, ametulia. So kwa mujibu wa picha hii unaweza kusema kwamba chui ana mbio kuliko mbwa, eh? Na hapa imeonyesha mbwa wanatoka ndani.
Yes. Yani simple and clear. Kwa kwanza hii picha hajaiposti peke yake. Tukaposti picha alafu kaandika na maneno haya hapa. Don't prove yourself everywhere. This speed race wanted to know the fattest dogs or the cheetah. But the cheetah did not move a finger and sat in place. People asked the race coordinator what happened. He responded after seeing him saying, sometimes trying to prove that you are the best is an insult. Umeona?
Yeah.
Yani kiufupi tu ni kwamba hii picha inaonyesha kuna mbwa wanne na chui na cheetah huyu mmoja akiwa amekaa. Hawa mbwa hawa wapo tayari kuanza race, yani kuanza mbio.
Yeah. Mbio.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya sasa huyu cheetah yeye akaamua kukaa tu, na kutokana na mujibu alichokiandika hapa ni kwamba sio kila muda unaweza kwa prove. Tunafahamu kwamba cheetah ana spidi kuliko mbwa.
Yeah.
Umeelewa? Ana spidi kuliko mbwa.
Mbwa.
Sasa kutokana na hili sasa cheetah akaamua kukaa chini kuacha mbwa wenyewe akimbie, kwa sababu sometimes kama wanasema kwamba huyu race coordinator ambaye alikuwa ameandaa haya mashindano kwamba sio kila muda unapaswa kuonesha kwamba wewe ni bora. Kuna muda mwingine ukitaka kujiprove wewe ni bora ni kama vile unajitukana mwenyewe au ni matusi tu, kwa sababu utadhalilika bure yani. Umeelewa? Kwa sababu actually wewe ni bora tu.
Yeah.
Hiyo ni caption ambayo ameandika Anerlisa.
Yeah.
So sometimes labda tunaweza kusema kwamba Anerlisa labda anaamua kujiweka pembeni na kuonekana kwamba hataki marumbano, labda hataki kuingia kwenye unajua kwenye zile stunts za kwenye mitandao.
Mitandao ya kijamii, yeah.
Yes. So sio kila muda unaweza kujiprove kwamba wewe uko bora kiasi gani.
Huenda Anerlisa kitu cha Ben Pol kuongea na shabiki wake huenda hakijamkera sana, ama huenda alikuwa anasubiria tu litokee tukio ili naye aweze kuongea, kwa sababu utaona kwamba picha zimeachiwa za ndoa yao, lakini ukienda kwenye kurasa zao kama nilivyokuambia hapo awali hakuna picha yoyote.
Yeah. Yeah.
Na utakumbuka wakati wamefunga pia ndoa ya kimila hakuna picha zozote ambazo waliziposti. Picha ambazo waliziposti wao ni picha the best day tu ambazo ilifanyika mwaka jana Januari, ilikuwa ni birthday ya Anerlisa.
Okay.
Tuliona Ben Pol pale akiwa anamtekea mpenzi wake kwenye birthday yake kumsurprise na vitu vingine, lakini hakuna picha ambazo wao kama wao waliziachia kusema guys tumefunga ndoa mpaka hivi sasa.
Yes.
Though tunafahamu kwamba Ben Pol kupitia interviews mbalimbali amekiri kuwa na mahusiano na Anerlisa, lakini vile vile amekiri kwamba yeye na Anerlisa wamepishana mwaka mmoja. Anerlisa amemzidi Ben Pol mwaka mmoja. Si kitu kibaya kwenye mahusiano, as long as you know your responsibility.
Hata miaka 10 fresh tu. Kwanza akiwa mkubwa ndo anakulea, unajua.
Kulea kwa namna gani?
Anakulea, anataka anakuwa kama mama yani. Unajua sisi wanaume tunapenda kulelewa, yani uwe kama mama. Yani anakuwa kama mama. Sio kulelewa kwamba eti ndio umtegemee mwanamke.
Okay.
Hamna, kuna zile cares, yani anakuwa anakujali kama vile mtoto wake, unajua.
Okay.
Yes, sasa ukichukua vidogo vidogo sometimes mieyusho. Bora Ben Pol kajiongeza. Simuona Diamond kwa Zari, eh? Watu wana complain mpaka leo Diamond arudi kwa Zari kwa sababu Zari alimbadilisha sana Diamond Platnumz kuwa vile ambavyo alivyokuwa nyuma.
Yeah, kwamba arudi kwa Zari. Na.
Umeelewa?
Okay. So utaona kabisa maybe Anerlisa alikuwa anasubiri kitu ili aweze kuongea, lakini yote kwa yote huenda ndani yao hakuko sawa, na huenda Ben Pol pia labda narejea, labda amewapa watu zile picha, ama pia huenda mtu alohusika kwa ajili ya picha amezisambaza, lakini itakuwa amesambaza wakati mzuri, kwa sababu Ben Pol ameachia ngoma yake ya Walimwengu, na huenda ngoma ilikuwa iko ndani.
Na kweli walimwengu. Walimwengu kama walimwengu.
Walimwengu kama Walimwengu ilikuwa iko ndani. Baada ya kuona zile picha ikabidi na yeye pia Basi aweze kuachia ngoma ya Walimwengu. So kutaka kusikiliza ngoma ya Walimwengu ya Ben Pol, nenda kwenye bio yake uisikilize, lakini kumbuka ngoma hiyo imeproduziwa na Chata, lakini tunasubiria kauli ya Ben Pol hivi karibuni. Ataongea lolote kuhusiana na ndoa ama atamute na Walimwengu watakuwa wamejibiwa kupitia ngoma yake ya Walimwengu.
Yeah, this is Rick Media, your best number one YouTube channel. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media.